Msikilizaji, mtazamaji, nawakaribisha katika mahojiano yetu ambao nataka kuwa nao siku ya leo na mwanafunzi ambaye alianzisha kituo cha Nesuu TV, na bila shaka huyo mwanafunzi hatachelewa kukuja, kwa anakuja tu hivi sasa. Muda si muda huyu mwana wetu wa ambaye alianzisha Nesuu TV ameshaingia. Hebu bro, mambo bro.
Poa sana.
Unasema ati nini?
Na mimi niko tu poa.
Oh, sawa. Bila shaka uko live katika Nesuu TV.
Niko tu live kwa channel yetu ya Nesuu TV.
Alafu nataka utuelezee hii channel yako ulifanyaje ndio ikaanza ikagrow, utuelezee hivyo.
Unajua sasa nilianza kama ilikuwa kama nini ya ukwe yetu. Sasa ndo nikaekanga kama ikue TV yetu yani. Unaelewa?
Naelewa hapo.
Sasa ndo maana nikaeka Nesuu TV.
Oh, sawa. Alafu swali lingine ni kwamba unaweza tuelezea ni filamu ngapi ambazo umeweza kuweka hapo Nesuu TV?
Samahani, saa hii na niko karibu na move karibu film not move, niko na karibu 101 kufikia sasa.
Kufikia sasa? Na unaweza tuelezea watu ambao pengine una act nao ama unaokotokota tu watu ama pengine mko na timu, inafaa unielezee hivyo nichue.
Timu nayo nilikuwa na Yakobo Entertainment Star, nikakuja nikakuwa na DJ Boy. Then sasa kwanza nilianza na vijana wetu. Ndio tukaendeleza hiyo channel tukafikia hapo sasa, ndio tukatafutanga Yakobo Star Entertainment, TJBT na DJ Boy. Sasa ndio tukufikia hapo hadi sijawahi songa mahali pengine.
Yeah, asante sana. Unaweza tuelezea sasa hao vijana wenye ulianzisha nao hii Nesuu TV majina?
Au nitakueleza nikisharudi. Juu saa hii sina muda, unipata tu kama naenda kwa shughuli zangu.
Oh, ulikuwa unaenda kupika show?
Eh.
Saa hiyo ulikuwa unasema tunaenda kupika show
Naenda kupika show Amerika huko ndo nirudi.
ndio urudi.
Utaniochi baadaye.
Saa haina noma basi.
Sawa.
Saa mpenzi msikilizaji, mtazamaji, huyu amekuwa mwanahabari wetu wa Nesuu TV na bila shaka ameenda show huko Amerika. Na mpenzi msikilizaji, mtazamaji, na kuhimiza kwamba ukaweze kupenda kipindi hiki chetu cha Nesuu TV, ukaweze kuona video ambazo Nesuu TV imeweza kuposti hapo. Hizo video ni za muhimu sana. Kwanza zitakupatia mafundisho fulani, alafu kuna tena kuna yani mtu zitapenda kuku entertain. Na bila shaka bila kupoteza muda, ni hayo tu na siku njema kwako.